Ndio.
Anauliza kwamba kuna watumishi wa Mungu wenye karama mbalimbali ambao hawajaoa wala hawajawahi kutambulisha kuwa wanamke. Je, watumishi hao ni hatari katika kanisa la sasa? Na au kunakuta kuna wengine wameoa lakini wanawaficha wake zao?
Ai, Chineke. Anasema kuna watumishi, sijajua ni nani, najua mimi sipo kwenye hilo kundi. Sijajua watumishi kina nani, lakini mimi sipo. Mke wangu anafahamika. Haleluya.
Amen.
Lakini anasema kuna watumishi ambao hawajawahi kutambulisha wake zao na wanatumika katika karama kubwa. Je, hawa ni hatari kwenye huduma?
Mm. Mm.
Alright. Najua huyu ni msomi wa Biblia kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Agano Jipya, maandiko ya Paulo anasema askofu au kiongozi wa dini imani
Mm. Mm.
Yes.
lazima awe ana kielelezo kizuri kwenye swala la nyumba yake, ana mke mmoja,
Mm. Mm.
Mm.
lakini pia kikubwa anasema awe ana uwezo wa kuongoza familia yake vizuri,
Mm. Mm.
Mm.
kwa maana tuone maadili kwenye nyumba yake.
Mm.
Mm.
Kwa uongozi wa kanisa utapimwa kwa uongozi anavyoongoza familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo linawafanya watu waseme tuna haki ya kujua familia yako iko wapi,
Yes. Mm.
Mm.
ili tukiangalia familia yako tujue unafaa.
Mm.
Ndio maana washirika wana tabia kufuatilia ndoa
Mm.
Mm.
na familia za watumishi.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo hilo swali alilouliza amekaa vizuri, hajakurupuka.
Mm.
Sasa ngoja nikusaidie. Wakati naenda kukujibu na kukuambia kwa kiwango fulani nakubali ni hatari mtumishi anayekuongoza hujui familia yake na nyumba yake ikoje.
Mm.
Lakini muda huo huo kumbuka, watumishi wanapigwa sana vita eneo hilo. Sawa?
Amen.
Amen.
Ndio eneo ambalo tumefundisha hata jana, lile pepo linapiga vita hapo kwa sababu anajua ndio eneo ambalo anaweza kanyonya nguvu ya mafuta na upako wa huyo mtumishi.
Mm.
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 Biblia ambayo inakuambia mpime kwa familia yake ndio Biblia iliyokuambia usifurahi juu yangu ya adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
Mm.
Kwa hiyo Biblia hiyo inakwambia atasimama.
Yes.
Kwa wakati nitachokijibu kitakuonyesha inawezekana utamgundua huyo mtumishi ana tatizo, lakini usifurahi au usihesabie amekwisha.
Mm.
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 Mahusiano ya kiongozi wako wa imani takiwi yawe siri.
Mm.
Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Haitakiwi yawe siri, yanatakiwa yawe mahusiano ambayo yanafahamika. Labda awe hajaoa, ila kama kaoa lazima tujue, kwa sababu hauwezi ukamuongoza mshirika kama umeshindwa kumuongoza mke au mume wako umeshindwa kumfuata.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Kuna wanawake wanapigwa na ndoa, watumishi
Yes.
Mm.
wanateswa, lakini akija kanisani ana flow.
Mm.
Sasa ni hatari, kwa sababu wakati anachokibeba atakupa, lakini pale pale Biblia inatuambia kitu kimoja.
Mm. Mm.
Let me see, show you something. Petro wa kwanza 3:7.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, maana wao pia ni warithi wa neema ya uzima, ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote.
Mm. Mm. Amen.
Semaje? Kaeni na wake zenu kwa nini?
Kwa akili,
Kwa akili.
Ili
ili maombi yenu yasizuiliwe na chochote.
kwa hiyo ukikaa na mke vibaya, kiongozi wako wa imani akiwa anapiga mke wake nyumbani,
Mm. Mm.
Mm.
mke analia kila siku,
Mm.
Mm.
maombi yake yanafanyaje?
Yanazuiliwa.
Yanazuiliwa.
Sasa anakujaje kukuhudumia wakati maombi yake hayaendi mbinguni?
Mm.
Ndio maana ni muhimu mjue,
Mm.
Amen.
muone kuna tabasamu kwa mke wake huyo,
Yes, yes.
Mm.
brother asiwadanganye, mke wake anasema nini?
Mm.
Amen.
Kama mke hakubali, yani mke anaonyesha hamkubali kama ni
Mm.
Mm.
mtumishi,
Mm.
Mm.
msimkubali nyie.
Mm.
Amen.
Kama mke wake hamkubali nyie, mkimkubali mnaibiwa, mnapigwa.
Yes.
Yes, yes.
Heshima anatakiwa aanze kuheshimiwa na mke wake.
Mm.
Amen.
Kama mke amesema hapa hamna kitu jamani,
Mm.
Mm.
hapa hamna kitu, usijidanganye mwenzi huyo analala naye.
Mm.
Wewe unasema la zote alama ya huyu ndio mtumishi wa Mungu, ujui huyo jamani scam.
Mm. Mm.
Sawa,
Amen.
Amen. Amen.
anawapiga.
Amen.
Amen.
Kwa ndo maana ni muhimu mjue, mrushie jicho.
Mm.
Je, mke wake anatambua mafuta alionayo?
Mm.
Amen.
Anaheshimu kweli?
Mm.
Amen.
Na wapo wake ambao sasa wanatumika na shetani. Ndio maana shetani anapiga pale,
Mm.
Mm.
ambaye mme yuko vizuri, hana shida,
Mm.
Yeah.
ila mke kashikwa na lile pepo.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo anamtambulisha vibaya mme,
Mm.
Mm.
hamheshimu tu. Kwa hiyo mkiona mke amkubali mme na nyinyi mnatafsiri inawezekana mme mbaya, kumbe sio.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo mnampa mkosesha heshima mtumishi.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uwe makini, lakini ni madhambi hayafichikaki.
Mm. Mm. Mm.
Sikamuoa mwenyewe, maana alikubali huyo mwanamke yuko vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kama huyo mwanamke ana huzuni, kuna watu mnajua kabisa mtumishi akipanda anahubiri pale mbele, mke wake kakaa pale kama amepigwa shoti.
Yes.
Yaani amekaa utafikia anaangalia Osama.
Mm.
Muoga, anamuogopa jamaa. Mjue kabisa huyu jamaa maombi yake hayaendagi mbinguni, amezuiliwa.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo akiomba Mungu kaniambia, mnajua Mungu gani? Mungu yuko wapi? Where?
Mm.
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 Nadhani nimejibu swali.
Amen.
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 Mungu akubariki, akubariki sana.